Nikijitazama na uzuri wangu. Bwana Yesu asifiwe. Naona kifo kwangu ni ndoto, kumbe najidanganya. Maisha siyo kitu, mali yangu yote nijivuniayo. Mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine.
Manyani kwangu kuronda ure keurenge ukuumali ure manyani kwangu kuronda ure keurenge obi kumikaune muna mwipu kali na kumikaune muna mwipu kali ngajege nani wasa garufu waba bisa kujana Yesu wasa garufu waba bago bisa kujana Yesu wa nya. Makofi mengi kwa Yesu.
Ni moja tu kwamba nakubaliana na yote ambayo wenzangu waliotangulia kusema wameyasema. Kwa kweli kama kila mmoja wetu angepata nafasi ya kupewa kisemeo, ana jambo la kusema kuhusu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Lakini mimi nikubaliane kwa wingi wa maneno yote yaliyosemwa hapa kuhusu ndugu yetu huyu, japokuwa yamesemwa kwa kifupi, nakubaliana na hayo nisiyarejee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama yeye alivyokuwa mwingi, sijui unajua Mungu tunasema mwingi wa rehema, mwingi wa upendo. Sasa sijui kama ni sawa sawa, maana hapa unajua kuna wachungaji, kuna maaskofu, inabidi yani maneno uhesabu, maana unaweza ukaambiwa uliwahi kwenda wewe theolojia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu yetu huyu katika jumla ya mambo hayo yote alikuwa ni mtu anayependa sana amani. Alikuwa ni mtu mwenye upendo mwingi. Sasa nizungumze kidogo kuhusu amani. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumesikia hapa jamani kuhusu mahubiri. Kuna watu yani kwa sababu tu neno la Mungu limetuagiza kwamba ole wetu tuletao makwazo, basi yeye kazi yake kukwazika ovyo. Na wenyewe wapo, ndo tujifunze hapa, kwa sababu ndugu yetu huyo alikuwa anapenda amani, alikuwa hana la kumkwaza. Maana kuna watu jamani, tunatafutaga mistari ya kutusindikiza na lile tuliloamua. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165. Jamani, hata wanasiasa tunasomaga neno. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Ukiipenda sheria ya Bwana huna la kukukwaza. Yaani hata mtu afanyeje hukwaziki. Sasa wewe umeshikilia mstari mmoja tu wa ole wake aletaye makwazo. Ingekuwa tu mtu akisema leo hujapendeza nywele, ushahama, ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyasema maneno hayo kwa sababu ndugu yetu huyu tujifunze kwake leo. Yamesemwa mengi, mimi niseme upande huo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani na watu wote. Alikuwa anapenda amani na watu wote. Na kwa sababu hiyo naamini kwamba na yeye kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Wagalatia 6:7, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Naamini ndugu yetu huyu kwa umati huu ulivyomheshimu, bila shaka amevuna kile alichokipanda.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo jamani, mimi sio kazi yangu kuhubiri, mahubiri yamepita hapa. Mimi sijui kama wewe umesikiliza. Mimi natamani nisiwe katika lile kundi la watu ambao neno linasemwa hapa unahisi linamsema mwingine. Na hapa mchungaji kasema, unakuwa unamwangalia jirani kwamba we matendo yako yale mchungaji ndio anachosema. Lakini kumbe na wewe anakuhusu. Alafu unaanza jamani, msibani pale alikuwepo na mbunge, hivi amesema nini? Ah, mimi nilikuwa namwangalia amesema kwa kweli. Hapa anaweza kuwa amesika jambo moja tu kwamba alisema ataongea kwa saa moja, mengine yote hajasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wetu huyu alikuwa ni mtu wa amani, na kwa kweli Mungu amemchukua katika amani hiyo. Wako wengine sio kwamba wametenda dhambi, Mungu tu hawachukui haraka, wana taabu zao, na kwa kweli wote tuna taabu zetu duniani hapa. Maana kuna kijana mmoja kwenye ile kwaya nikasema zile step zile za hatari. Lakini kuna kaka mmoja hivi, mkaka amevaa, yule kwa umri anaweza kuwa mtoto wangu, lakini mkaka amevaa suti hatari. Alafu anapiga zile step, nikasema hivi mimi hizi step naweza hata moja? Lakini katika hayo yote tunasema ndugu yetu amekwenda kwa amani. Pamoja na kwenda kwa amani, amepumzishwa kwa wakati wake. Sasa nilikuwa nasema kuna watu pamoja na taabu zetu zile tulizonazo. Sasa unaweza kuwaza, nilikuwa nasema kila mtu ana taabu yake. Hata ule kaka yule pamoja na kucheza sana vile na ile suti kali, anaweza kuwa na taabu yake. Jamani, Biblia imesema hivyo ama mimi naongopa? Biblia imesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye amejaa nini? Sasa mimi ndio nimesema jamani, kila mtu ana taabu yake. Sasa ile taabu ile tunapumzishwa. Mchungaji amesema hapa kuhusu RIP. Sasa ili upumzike kwa amani lazima uwe umeacha amani huku, si baada ya kifo ni hukumu. Sasa huyu ndugu yetu imeshuhudiwa amani hapa. Sasa kama imeshuhudiwa amani na watu wa Mungu, mimi na wewe ni nani? Sasa pamoja na tabu, pamoja na kupumzishwa. Yaani mimi jamani huwa napenda kukiri kuwa mbali kabisa na kupumzika. Nipumzike baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika ya mwisho wale waliokuweko na kuomba ameomba. Mimi na wewe sijui tutaondoka katika mazingira gani. Lakini haya ya kuondoka nikisema mimi na wewe usiniweke kwamba yani wewe utakuwa biza unakuja kwenye msiba wangu, utakuja kwenye wako wako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kupumzishwa na taabu zote tulizonazo, mimi nipumzike baadaye. Na pale sasa nataka niwalize kwa ujumbe aliyosema mneki wetu hapa akiimba kale kawimbo. Nikijitazama, ila kale kawimbo huwa kanapendeza watu wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia miundombinu. Wale unajua akiimba kama mimi anakuwa hana pa kujitazama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale kale kawimbo kale nikijitazama, sasa wale waliojaliwa anaweka mikono namna hii, nikijitazama. Sasa anawaza leo acha na mimi nijitazame. Nivunia yo. Mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiishi maisha ya ndugu yetu aliyelala hapa, huna haja ya saa unayoenda unaanza unakufa kwa amani. Kwa nini? Mali zako ulitumia pamoja na ulio hai nao. Hii tumesikia hapa jamani, alikuwa mlezi huyo, analea kila mtu. Hasa wewe, we tunza zako. Tunza tu. We tunza, alafu watu huku tukusagie meno. Ndio yale sasa unaanza kwenda unasema na hela zangu pale nilipoficha. Na hela zangu. Tutumie wote tukiwa hai kwa upendo. Tunza Zingine kwa ajili yako mwenyewe, lakini na sisi wenye taabu huo unatuonaona, ili siku ya kuja msiba wako tuje kwa amani kama hivi, tuseme tulikusikia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, tunakushukuru sana kwa kweli kwa maombi ambayo umetuombea hapa. Umesema neno hili ulilolihubiri tuende nalo, lakini na wewe umesema likurejee. Jamani, hayo mahubiri sio marahisi sana, maana kuna watu wataalamu wa kunyoshea wenzao vidole kama vile ndio watenda dhambi, yaani wao wako mbinguni. Lakini baba mchungaji, mimi nimejifunza jambo moja, ukiwa unasema kwa watu na wewe huwe unajisikiliza ili na wewe ukatafakari unapokwenda. Tunakushukuru sana sana kwa mahubiri uliotuhubiria. Lakini jambo la mwisho kabisa, tunakushukuru kwa sababu sisi waumini tunapokuwa tunakuja makanisani, unajua mchungaji naye anaweza kutuma mzee wa kanisa ndio aje kwenye msiba, lakini msiba huu jamani, wametambulishwa hapa wachungaji. Naona huku sisi wa siasa tumepata upako, tumekaa nao karibu, lakini kwa kweli wamejaa wachungaji. Hapo nikasikia maaskofu wanatangazwa. Nikawaza mimi na wewe sasa. Yaani kuna mtu ye kwaya haimbi, kanisani kupiga deki haendi, yaani yeye yuko bize. Sasa siku ya msiba wako bwana atakuja kusoma matangazo balozi. Akimaliza balozi anakuja mzee wa kanisa ambaye na yeye katuma mwakilishi kwa sababu ana udhuru. Kwa sababu na wewe una udhuru sana, sisi tunakujua wewe si uko bize. Na wengine wako bize. Watu wote leo tumekuja hapa na hatuna haraka kwa sababu ndugu yetu alikuwa anajitoa sana kwenye mambo ya watu wengine. Na hakuwa na haraka, yani akipigiwa simu saa ngapi ataamka aende. Bwana Yesu asifiwe. Msiba huu tufundishe. Hata mimi jamani, mimi ni kweli naenda misiba mingi, lakini kwamba nitakaa muda wote huo kwenye msiba sio rahisi. Kwa nini? Si ndio tunasema majukumu jamani. Kweli mimi naweza kulaumiwa nikisema na majukumu mahali? Ama kuna mtu anaweza kunilaumu? Lakini nimekaa pale kwa utulivu nasikiliza watu wote wanaosema hapa. Kwa nini tumsindikize ndugu yetu kwa heshima, kwa yeye heshima aliyokuwa anatoa kwa watu wengine. Mungu awabariki sana kila mmoja aliyeshughulika juu ya maisha ya ndugu yetu huyu. Katika malezi yake tunamshukuru mama kwa sababu na sisi tulipata nafasi ya kufaidi yale malezi yake. Lakini tunafahamu hakumlea mwenyewe, kuna watu wa kijiji, kuna marafiki, kuna waliosoma wote, kila mtu anachangia kwenye malezi ya mtu. Mungu awabariki sana. Lakini ninyi wote mliokuja hapa, Mungu pia awabariki sana. Kujitoa kwenu kote Mungu akawajazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Watu wa Mungu, tupige makofi mengi sana. Tupige makofi mengi sana. Tumia vizuri hata ujuti. Na ndivyo unavyofanya wewe na Dr. Tulia. Mnajitoa. Jana umewaachia vijana kule Mbeya vijijini pesa za kutosha. Kwani wewe ni milionea? Umeacha karibu milioni 35. Wewe ni milionea wewe rafiki yangu? Hujafika kwenye umilionea. Ila unafuata Biblia inayosema waagize wale wanaojiita matajiri wasijivune kwa ajili ya huo utajiri wao, kwa kuwa mimi ni Mungu niwapae nguvu ya kupata huo utajiri. Ukifanikiwa kwa hiyo tu rafiki yangu ndele, hakuna shida. Lakini wako wengine wale nao kuambiaga siku zote wale, unaweza kufikiri hela zilipotea kwa kukaa. Yaani ana hela alafu haeleweki eleweki tu. Kanisani hayuko alafu ana hela. Ni umaskini mbaya kabisa huo. Jamani, tupige makofi mengi kwa Yesu. Yaani ukiona nasema hivi nazuia machozi nisilie kwa Mwakatumbula. Ukiona nasema sana. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda nilete wasifu mfupi sana wa mpendwa wetu Mwakatumbula kwenda kufanya kazi kwenye Wizara ya Kilimo miaka hiyo. Alifanya kazi kwa miaka kadhaa, lakini kwa sababu ambazo yeye mwenyewe alijisikia hakujisikia kuwa na wito wa kwenda kufanya kazi serikalini, akaacha ghafla na kuanza kufanya shughuli za biashara mpaka mauti ilipomkuta. Amefanya maeneo mbalimbali, amekuwa kiongozi wa makundi mbalimbali. Tungeorodhesha, tumejitahidi kuorodhesha, labda kesho masoko tutasoma vyeo ambavyo amevipitia kwenye jamii huku, sijui karatasi ngapi zitatosha, lakini toshe kwamba alishakuwa mjasiriamali na mfanyabiashara na kiongozi wa makundi mbalimbali. Hiyo ndio historia fupi ya mpendwa wetu Mwakatumbula.
Naomba tupige makofi mengi sana. Historia ya umauti wake ni kama ambavyo nilimekuwa nikieleza. Alikuwa na shida akisumbuliwa na moyo mara kadha, na wewe mwenyewe tunakushukuru kama familia, umejitoa mara nyingi. Sisi wadogo zake alikuwa anatuambia kila akitoka kwenye matibabu alikuwa aachi, tukionana anasema ili mbuga andulie fijo. Support yako alikuwa anaisema. Mungu akubariki sana na akutunze. Kwa hiyo mara baada ya hapo ameendelea hivyo mpaka siku ya tarehe 9, Mheshimiwa Spika, siku ya tarehe 9 ambapo akiwa kwenye msiba kule Ghana, kwa ndugu yetu ambaye binamu yake alikuwa amekufa, walikuwa wamekaa na ndugu zake pale wanaota moto. Ilipofika kwenye saa 4 alijisikia shida kwenye mwili, alitikisika na alipotikisika akakauka. Ndugu waliokuwa jirani wakamchukua kumwaisha rufaa. Walipofika naye rufaa, daktari akasema tayari amekwisha kata roho. Huyo ndio Mwakatumbula, hajapata shida kifo chake. Banuno awekufa wakati mwa kyala batusie wabakabirie basangarufu abandu aba batusie wakabye utorwe bwingi. Amepumzika kwa heshima hiyo. Shukrani za pekee daktari, wanakushukuru wewe, kanisa, familia inakushukuru sana, lakini ndugu na jamaa, makundi yote tumejitahidi, tutaorodhesha na tutasoma vizuri kule masoko, lakini makundi yote yaliyohusika na Mwakatumbula tunawashukuru sana. Lakini kipekee mama anasema wale wote mliofika na wale wote mliogusa mliompelekea pale bahasha, anasema ameamka, mama alikuwa amelala, naamka, anasema naomba, ametuma ujumbe hapa, anasema gumbule mwakipesile ati ndaga ku bandu bosa ikuti ndaga musirire ndaga mumbumbire ndaga kulisiosa kyala batore. Nikisema hivi nitakuwa nimemtendea haki yule mama yale maneno aliyoyasema. Baada ya kusema haya, kabla hatujamuaga ndugu yetu kwa kutumia picha hii, wale Wanyakyusa wanaotoka masoko na wale wengine